Unaona bwana? Ukiona chumba kilivyo? Chumba hali safi. Yaani chumba hakina kelele na chumba kizuri kabisa.
Sisifie.
Ah, mimi sikuchaguli mataputapu. Kabisa.
Mimi namjua mke wangu.
Mdabwa.
Anipe majibu.
Acha kunipamba. Kwa chumba gani hapa? Chumba chenyewe mchana ulali hapa. Kamekuwa kadogo kama selo ya maturubai. Hivi unajua kabisa mpaka mimi nimekuja hapa nimefuata nini?
Umefuata nini tena?
Hey, nimekuja kwa lengo langu maalum hapa. Kuja kujaza content zangu mtandaoni. Kuanzia Instagram, TikTok mpaka YouTube. Upo babu?
Sikia sasa. Hao yote kamaliza nyumba choo.
Lakini hata hivyo vipi sasa masuala yangu yale?
Angalia kwanza choo.
Na tulikubaliana kabisa miezi mitatu.
Sawa.
Pamoja na huu hapa.
Haraka yako ya nini? Mambo ya kwenda chooni ukianza kushusha vitu mpaka tena uanze kuruka hivi a.
Ah, sawa, haina shida.
Mume wangu. Hilo swala la chooni hata nikiliona lina shida kwangu mimi alinisumbua. Mradi tu nimepata chumba.
Mimi na wewe tena.
Haina shida, sawa. Twendeni. Twendeni haya.
Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan.
Vipi tena mwenzetu vipi? Sijui, labda umuulize wewe.
Au kakimbia vikoba.
Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan. Mtume ameyasema tutende yaliyo mema, leo na kesho kiyama, marejeo kwa Rabbana.
Be. Mimi?
Njoo.
Ah, nakuja.
Kuitana itana muda wa futari.
Niambie Shema. Mimi ndo panya mabuga, nishamfunga paka kengele. Mimi sitaki mambo mengi. Ushanaelewa shemeji yangu? Mimi sifichi vitu. Nishalifunga libomu hapa. Yaani nini nao.
Shemeji. Libomu gani huko lilo lilikuwa?
Unajua? Si huyo ustazi wenu. Mimi nimemuelezea ukweli kabisa. Mimi siwezi kukaa eti nafuturu ugali na kula vitu vya ajabu wakati kutwa mzima nimefanya ibada ya kufunga na jioni nipate vitu line line. Vinatokea ugali bwana. Mimi nimebwaga bwana.
Kwa hiyo umelitibua huko.
Nishalianzisha na nitalimaliza mwenyewe. Shemeji yangu upo. Si unaniamini? Si unaniamini? Nalimaliza mwenyewe kimya kimya. Yaani kimya kimya.
Kwa hiyo ustazi leo kaya timba kama soku ya kanyaga.
Nimemhamisha. Nimemhamisha. Yaani nimemhamisha. Nimemwambia toka huku amia huku. Nimebeba. Shemeji kama unavyonijua. Mimi sicheleweshi kama unavyonijua. Yaani nimekamata huku nikaenda nikambwagia kwenye kilago chake nikamwambia utaishi huku.
Nakukubali shemeji yangu. We kiboko.
Huku niachie na wazee wenzangu. Umeniamini hujaniamini?
Ah, mimi nakuamini. Wewe kiboko
Siogope kitu chochote shemeji. Shemeji siogope kitu chochote. Na mimi hapo ndo nimemaliza shemeji.
Sasa shemeji. Naenda kumaliza kufua.
Ngoja nikaendelee.
Ah.
Kuna nini tena?
Yule bibia kupita hapa mkuku mkuku. Kumbe kabalaswa na ugali wake.
Ugali tena?
Tena. Hey. Tena kaambiwa mweke pembeni mumeo. Wenzake wamekula futari zao zote. Sasa huo ugali wenyewe na miguu ya kuku.
Miguu ya kuku?
Eh.
Katushinda tabia za kazi.
Wallahi yani yule kesho atatupikia ugali na mchunga.
Mimi naona kuna dalili ya kumkamlia ndimu mumewe na chumvi.
Wallahi nawapieni.
Amweke na ugali barazani.
Ah, wallahi nawapieni.
Mbona unataka kutukausha damu watu, imekuwaje?
Jamani.
Nashangaa mtu anapita mkuku mkuku anakimbia eh?
Ah, amezidi bana wewe.
Mbona kuzidi haya mambo jamani?
Kazidi tena.
Karibu shekhe. Sio huko vijana huko tayari kama unavyowaona. Wameshiba, wako vizuri kabisa. Amia huku. Mswala wako huku shekhe. Mambo yako vizuri kabisa. Namna hiyo. Vijana nasema mchumia juani ulia kivulini. Hapo kwa hiyo unachuma, umechuma juani, kivuli ndio iko sasa. Ishi na kivuli baba. Tulisha sisi kila siku vitu vya ajabu ajabu, mara ugali mara nini. Tulisha sisi vitu vya ajabu. Ugali. Vipi bwana? Mimi siwezi, hatuwezi kuvumilia.
Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan. Mtume ameyasema tutende yaliyo mema, leo na kesho kiyama, marejeho kwa Rabbana. Mtume ameyasema tutende yaliyo mema, leo na kesho kiyama, marejeho kwa Rabbana. Tusibague.
Hivi Lizombe mume wangu, unataka kuniweka ede?
Kivipi mke wangu?
Ni vipi? Hivi wewe unataka kunipa mimi ulio kidonda la roho? Unataka unipe mimi majaribio ya nafsi, upate ukilema wa kujitakia nikukimbie walimwengu waanze kusema sabla sabla sabla. Wewe mwanaume unataka nini?
Hiyo tena mke wangu. Ina maana mimi nikipata ukilema wote nikataa?
Na nakukimbia kweupe mapema. Wewe Lizombe unavyomjaki yule ustazi watu unajua na karama gani?
Ah, yule ana karama Inspector Arudi, mimi ndo
Wewe mwanaume unasema nini? Muogope Mwenyezi Mungu.
jamani.
Basi yote tisa kumi ungekuwa unamsema huyo ustazi na mimi mkeo mwili mmoja. Unamsema ustazi na yule bibi kizee.
Yule jamani mimi. Jamani.
Umemuhitaji kwa mluzi.
Jamani, yule si shemeji yangu mimi.
Nyame yangu shemeji, unamtaka mluzi sio?
Kumbe
Wewe unakumbuka ulivyonitongoza mimi mara ya kwanza ulinitaje?
muluzi wewe na yule mbona tofauti?
Wewe mluzi wewe na mimi tofauti kiasi gani?
Mke mbona unakuwa mkali?
Na kuwa mkali kitu gani?
Subiri kwanza mke wangu.
Yule bibi kizee unampeleka wapi? Unataka ulete mabara ndani mwangu eh?
Nisikilize basi kwanza.
Mwanamke hajai kuacha hajai kuachika unamleta ndani kwa wewe mwanaume wewe usimke.
Nisikilize basi.
Wewe Lizombe na kuheshimu.
Sifa
Muogope na Mwenyezi Mungu yule sheha wa watu, basi uwe na stara.
ni mstarie nini mimi yule? Kwa hiyo mke wangu ngoja, subiria.
Umstahili basi haya, umheshimu siku zote. Huu mwezi wa Ramadhani muheshimu.
Subiria basi.
Wewe shemeji hana uharamu sawa?
Basi.
Basi Lizombe.
Nisikilize mke wangu. Mimi na wewe damu damu bwana. Ndio unaniona hivi. Hey jamaa.
Hapo Lizombe.
Ngoja kwa mimi. Mimi ninavyokupendea hapo.
Lizombe usinikwaze sawa?
Nisikilize. Nakupa neno zuri ili ukilala ujisikie kama una amani.
Haya.
Sawa mama mtu? Pika makuku makuku nini masamaki ndani. Vipopo vikavu.
Wewe tena. Ila wanijua naweza nikawaletea uji hapa. Tena uji wa chumvi mume wangu.
Hivyo hivyo.
Mie wanijua hasa.
Hamna shida. Fanya kama mimi nilivyokuagiza. Lete viboko kuku ndani. Ndio ninavyokupendea. Ndio ninavyokupendea.
Ila bana mimi yule mke wa mimi yule mke wa Sahara yule.
Simwiti tena.
Sitaki tena mazoea naye.
Simwiti tena.
Bikizee yule mimi hata anitendee.
Mke wangu mashallah, simwiti tena.
Ah, kumisha ushamkera bana.
Simwiti tena bwana wewe.
Ndio uteme uko ndani.
Hey!
Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan,
Amirat,
Abe,
unalia nini?
ina maana we masikio yako umetia pamba, ausikii kicheko cha dharau zidi yangu?
Subhanallah. Nisikilize mke wangu, mimi kicheko nimekisikia, lakini kwa mimi naogopa sana kudura za Mwenyezi Mungu, sio maneno ya walimwengu, kwa sababu huyo Mwenyezi Mungu ambaye ametupa riziki katika makundi hayo hayo tofauti, anaamini kwenye riziki hiyo hiyo anayotupa wapo atakao kufuru, pia wapo atakao shukuru. Hebu tuseme inshallah tusiwe miongoni mwa watakao kufuru.
Inshallah.
Inua mikono juu mke wangu, tumuombe Mungu na tumshukuru kwa riziki anayotupa. Ee Mwenyezi Mungu, tuondolee majaribu haya yanayotusibu.
Amen.
Swala na saumu zetu Mungu zipate majibu.
Amen.
Tupe moyo wa subira tusije tukaharibu.
Amen.
Wanaotuombea dhihaka Mungu walipe thawabu.
Nini?
Mke wangu, anayekuombea shari na kukufanyia shari muombee heri, kesho anaweza akawa Muislamu mwema huyo. Rabbana atina fi dunya hasana
Amin.
wa qina adhaban nari wa qina adhabad dini wa qina adhabal qabri.
Amina. Amina.
Rabbi zidna ilma warzuqna fahma.
Amina.
Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Mwenyezi Mungu tupe elimu na ufahamu. Ee Mwenyezi Mungu, Rabbi alamina, Rabbi takabari dua. Ya Allah, ya Allah, ya Jalal.
Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan. Mtume ameyasema tutende yaliyo mema, leo na kesho kiyama, marejeo kwa Rabbana.
Shangazi. Shangazi.
Hey!
Njoo uone. Tulisema ustazi ugali wewe mjui. Njoo muone. Njoo kaone ustazi ugali sema mjui yule pale. Shangazi. Mbona umenyang'anyia ghafla?
Wewe ndio ulionyong'onyesha. Ulivyoniita huko, shangazi shangazi, njoo uone kitu. Mimi nikafikiria kituko, kumbe yule. Kwani anaishi wapi?
Yule pale tunaishi naye nyumba moja. Yaani namjua vizuri yule. Hakuna kitu cha kunidanganya kuhusu yule. Namjua vizuri fika kabisa.
Kweli shangazi?
Ndio. Naishi naye nyumba moja. Yaani namjua vizuri, unajua? Namjua vizuri fika kabisa.
Usiniambie mwanangu. Hivi ameoa yule?
Ndio, ameoa na ana maisha magumu shangazi. Ana maisha magumu yule, anategemea wanafunzi. Tena sio wanafunzi tu, wanafunzi wa chuo. Ndio, yani ni ustaz, lakini maisha yake anajua Mungu.
Haya bwana.
Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan.
Hivi we Kibena, unatuchukulia sisi ni mazuzu, Ni mataira au ni mambumbumbu?
Sijakuelewa, unamaanisha nini?
Leo ni siku ya 4. Tunakupa shilingi 6,000, vidume vitatu. Hizo 2,000 tunapozipata tunajua sisi wenyewe. Lakini wewe kazi yako ni kutuletea mizizi hiyo. Leo viazi, kesho miogo. Leo viazi, kesho miogo. Hivyo ndo vitu ambavyo sisi tunakula kwenye iftari yetu. Lakini tukiangalia wenzetu wanaita vitu vizuri ambavyo vinaeleweka. Kwa 6,000 yetu hicho chakula hakitufai sisi. Sawa? Hapo tukipiga hesabu hata shilingi 3,000 haiwezi kufika. Unaona hiyo ni yake unayotufanyia kweli?
Wewe shika adabu yako. Haki iko mbinguni. Usiishi duniani ukataka kutenda wema na binadamu mwenzio wenyongo kama wewe. Mimi mtua mimi. Wewe mwehu nini?
Alafu sikia nikwambie, wewe ni kibena sijui kidude gani, sawa? Maneno yako ya dharau siyataki. Usiniletee dharau hata kidogo. Hiyo pesa ninaitafuta mimi kwa jasho. Unanielewa? Hao wengine kama hawakuambii hawana uchungu na pesa zao. Lakini mimi nina uchungu na pesa yangu. Unanielewa? Ninao uwezo wa kukuchakaza hapa dakika 2 ni nyingi. Unanielewa? Lakini siwezi kufanya hivyo. Kwa sababu naona una mpango wa kuniharibia somo yangu. Sasa mimi ni mtoto wa kiume. Nitajua nini nitafanya. Mimi si ndio Litope, mwana wa Mabanzi. Ninajua nini nitafanya.
Nenda mwana kwenda, usinitishe mimi. Unapanga shati kupika mimi neo. Mimi mke wako mimi. Mimi mkeo, ukitaka kupika masonto sonto, wewe mke wako hajapo kupikia chakula. Mimi unanilipa mimi wewe? Unanilipa na kuuliza. Yaani naacha kazi zangu za msingi za kufanya kumtafuta mwanangu nimtafutie hela huko, apate pata nguo sikukuu na apikia nyinyi. Ina maana mimi ndo shilingi 2000 mizani ndio hiyo roho inakuuma. Si ndio? Roho ina mimi ninapopika pale naungua mnanilipa nini? Mnanilipa nini nakuuliza? Kibesi wewe. Eti fyongo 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 fyongo. Wewe. Na kifanya mpango maana huko nataka kupika nyima. Mwehu mkubwa wewe. Mimi nimeona laki nini 6,000.
Kwa hiyo katika hili kundi ambalo la kwanza, kumi la kwanza, kumi la rahma, tunasema wote rahma. Wote kwa pamoja
Rahma.
Hapa katika kundi la rahma ndio hata wale ambao wamepata majina. Kuna mtu anaitwa Rehema, watu wanatohoa katika mwezi huu mtukufu na kutokana na sifa za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu yeye ndio mwenye kurehemesha, yeye ndio mwenye uwezo wa kuwaonea huruma waja wake. Kwa hiyo katika hili kundi la rahma linatokana na zile siku 10 za mwanzo. Nikizungumzia siku 10 za mwanzo manake wahida, isnai, thalatha, arba, hamsa, sita, saba, thamania, tisa, ashara. Tunahesabu wote: wahida, isnai, thalatha, arba, hamsa, sita, saba, thamania, tisa, ashara. Kwa hiyo hapa ndio unapata hili kundi la rahma, na hapa Mwenyezi Mungu anakuwa yuko karibu sana na sisi bihiznillah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu tupo ndani ya hili kumi, tumuombe Mwenyezi Mungu tuseme inshallah, ili mradi tufike salama na tumalize salama. Tuseme inshallah.
Inshallah.
Alhamdulillah. Subirini nakuja.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana.
Mzigo wako nimeagiza sadaka yako.
Allahu akbar. Ehe. Una maagizo gani na amekupa nani?
Amesisitiza nisimtaje, ila amesisitiza ije kwako.
Mashaallah, alhamdulillah. Basi tuinue juu mikono tumwombe Mwenyezi Mungu. Ya Rabbi, muumba mbingu na ardhi.
Amin.
Katika maandiko yako ulisema waziwazi, hakuombaye humpa, ndiyo ahadi yako Mwenyezi.
Amin.
Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadhan, ya Ramadhan. Mtume ameyasema tutende yaliyo mema, leo na kesho kiyama, marejeo kwa Rabbana.
Bora ya hayo lakini.
Wewe tena. Kwanza samani mme wangu. Usije ukahisi nimekudharau. Nimekuona. Ila hapa nimehisi hapa kuacha ile kanzu na ulishona itakaa vibaya.
Nikwambie kitu mke wangu. Wallahi wa billahi, bora ya haya ambayo umeyafanya. Maana kanzu nilikuwa naiona taratibu, kadri ninavyotembea ustadhi naona inazidi kuongezeka mpasuo. Na ukitembea unaweza ukasema ustadhi amevaa kijola sasa anaenda kumsuta mtu. Wallahi ilibakia kidogo tu kiwe uwe mpasuo huo. Haki ya Mungu. Hata hiyo sina hiyo. Hilo lolifanya zuri. Wallahi Mwenyezi Mungu akuhifadhi, na katika mwezi huu wa Ramadhani mke wangu, Mungu hulipa mara 10 katika ile sababu 10. Kwa hilo lolifanya ni muhimu kabisa. Wallahi kabisa.
Afadhali mume wangu umerudi. Hivi we unaonaje katika huu mwezi mgumu wa Ramadhani? Kwa nini sirudi nyumbani kwenda kupumzika? Alafu ikisha Ramadhani nitarudi.
Allahu Akbar. Mke wangu, mimi nadhani kabisa unazijua fadhila za kumfuturisha mume kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Amirat.
Abe.
Zurfa.
Abe.
Hivi kweli unatingishwa na walimwengu? Unamsahau mwenye ulimwengu wake? Hawa walimwengu tu, lakini yupo mwenye ulimwengu wake. Japo biidhnillah na mimi pia nimekuridhia. Kama utaona inafaa kwenda nyumbani, sawa, hakuna shaka. Japo mwenyewe pia sina muda mwingi hapa kukaa, kwa sababu darasa kule nimeliacha peke yake, na kama unavyowajua wanafunzi, ukiwaacha utasikia kisera tena imekuwa fatahateni, fatahateni imekuwa zummateni, mambo yanakuwa yanaingiliana. Acha niliwahi darasa. Nimekuletea iftari.
Tayari tena?
Ya, nimekuletea iftari. Tena nakuomba umalize hapa kwa haraka ili mradi uende ukamwahi. Kuna samaki mbichi mle asije kaharibika. Niache niwahi.
Haya.
Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan. Mtume ameyasema tutende yaliyo mema, leo na kesho kiyama.
Wa alaikum salam Sheikh.
Maalim.
Naam Sheikh.
Karibu tupate iftari hapa.
Tuendelee. Wewe unaona mambo kule yalivyotoka, mambo mazuri kabisa. Kule kuna tambi, kuna viazi vitamu kidogo, kuna viazi batata, kuna vitu fulani vya ulojo ulojo, vitu vizuri vizuri vipo kule. Kuna tambi ambazo zimepikwa zikapikika Sheikh. Mimi nije hapo kula ugali na nguru Sheikh wangu. Nichafue tumbo tena, nijaze lizidi kuwa kubwa. Alafu nikivimbilwa tena naweza kumuona Mungu mbaya. Ndio maana yake Sheikh. Mimi siwezi bwana hivyo vitu. Acha mimi niendelee na mambo yangu Sheikh. Tuendelee, tuendelee. Naona umeamua mwaka huu Sheikh kukomaza utumbo.